Haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema tena nije niongee nawe, na ninataka kwa mtu yeyote ambaye huwa unasikiliza klipu zangu, basi maneno haya niongee mpaka ya kukolee, mpaka yawe ni sehemu ya maisha yako,
Hayatakuwa ya haitakuwa ya bure ibada hii, hayatakuwa ya bure haya,
mpaka ujue kwamba huu ndio ukweli pekee na hakuna ukweli mwingine zaidi ya huu, kwa sababu hata sisi wenyewe siku za mwanzo maneno haya hayakueleweka kirahisi, lakini yalivyorudiwa mara nyingi, basi baadaye tukajikuta tu kwamba yameeleweka.
kwa sababu ikiwa vimeondoa uoga, ningejidharau ndani yangu ningefurahi, sikutegemewa, ningeweza Basi yaweza kukufanya
Leo nataka niongee kitu kwamba pesa au mali haina majibu ya maswali ulionayo kwenye maisha yako.
umejidharauje.
Ninafahamu kwamba nje na Mungu mwanadamu na maswali mengi mengi sana na hayana majibu. Kuna wakati huenda huwa unajikuta kwenye hali ambayo uso umejikunja, yani wewe unaona ni kama uko kawaida, lakini kumbe watu ambao tuna majibu ya maswali mengi yaliyokuwa yakiyazonga maisha yetu, tukikuona tunajua kwamba shida yako kubwa ni maswali ulionayo. Lakini baadhi ya watu wanadhani ya kwamba pesa ina majibu ya maswali walionayo, na ndio maana wanapurukushani nyingi za usiku na mchana kutafuta tu pesa, wasijue kwamba pesa haina majibu. Kilicho na majibu ni Mungu. Kwa hiyo wanaitafuta na hatimaye wakishaipata wanagundua kwamba haina majibu. Ndipo wanakaa chini na kuanza kujiuliza, majibu ya maswali yetu yako katika nini? Nami ningependa leo nikujulishe kwamba majibu ya maswali yako yako katika Mungu, yako katika ibada ambayo unaweza kufanya ikamfunua Mungu halisi. Najua kuna wengine ambao mkisikia maneno kama haya mnasema kwani mimi sifanyi ibada? Kipimo cha kufanya ibada sio kwenda kanisani. Kipimo cha kufanya ibada ni kuwa na majibu. Ibada yenyewe iliwapa majibu watu wanaofanya ibada. Na kwa kadri unavyokuwa na majibu ya maswali mengi, ndivyo ambavyo hata sura yako inakuwa inaonyesha una majibu. Sasa najaribu kuongea haya ili ufahamu kwamba ni heri ukachagua fungu la mtu anayefanya ibada sana, ukachagua fungu la kufanya ibada sana. Yaani kwa mfano sisi Jumapili tunakaa toka asubuhi saa 1, saa 2 hadi usiku, sio chini ya saa 2 usiku. Sio chini ya saa 2 usiku. Huo muda wote ni vipindi bandika bandua, ni kuomba, kusifu, kuabudu, kuomba, kufundishwa, kusifu, kuabudu. Lakini kwa wanadamu wengi wa kizazi hiki wanaamini wao wana mambo mengi ya kufanya.
Kuwa mashujaa.
Hivyo Jumapili ndio siku ambayo watu wanaenda kutembea, hivyo lazima wakauze bidhaa, wakafanye hiki. Yaani wana vitu vingi vya kufanya kiasi kwamba hawawezi wakakaa huo muda wote kanisani.
Hata mwanamke huyu
Lakini kumbe hawajui kuwa hata ukitoka nje na kanisani, kule nje sio kwamba kuna majibu, bado nako hakuna majibu yoyote.
hata leo wauliza,
Kwa hiyo nje na kanisani utaenda, lakini sio kwamba ndio utaenda kupata majibu.
moyo wangu niko tayari.
Pesa unaweza ukaipata, ukawa na utajiri, ukawa na mali, lakini hivyo vyote havina majibu. Wako watu walidhani pesa inaweza ikatuliza baadhi ya mambo, lakini bado walivyoipata pesa moyo haukutulia. Moyo wenyewe asili yake ni Mungu na unamhitaji Mungu ili utulie. Utulie, usio unarukaruka, usio unaona kama nikipata kiasi kile cha pesa. Ama neno mpendwa mwenyewe siku za mwanzo alikuwa magumu sana kuelewa, magumu.
Lakini kwa kadri nilivyoyasikia, alafu nikakaa nyumbani mwa Bwana, yakawa yamepandwa sasa kwenye moyo, na hatimaye ninaishi kwenye system ambayo naona ni ukweli, pesa haina majibu. Mithali 11 mstari wa 4. Some baadhi ya maandiko hapa. Mithali 11 mstari wa 4. Kumbuke Mithali ameandika Sulemani, mtu ambaye alikuwa tajiri, hajawahi kuwako mtu kabla yake wala baada yake tajiri kama yeye. Lakini usikie maneno anayosema katika Mithali hapa. Usikie maneno anayosema katika Mithali 11 mstari wa 4. Mithali 11 mstari wa 4. Anasema mali hazifaidi kitu siku ya ghadhabu. Mali hazifaidi kitu siku ya ghadhabu, bali haki huokoa na mauti. Bali haki huokoa na msiba. Mali hazifaidi kitu. Uwepo wa milioni, bilioni za pesa hazifaidi kitu. Najua maneno haya kwa watu ambao mna vihela hela. So mimi ninaishi kwenye ulimwengu ambao hata nisipokuwa na 100 bado najiona ni zaidi ya bilionea. Ni zaidi. Sio kwa maono, sio kwa ndoto, no. Ni wa thamani, maneno yangu ni ya thamani, maisha yangu ni ya thamani, ujana wangu ni wa thamani. Yaani ni wa thamani kuliko bilionea. Kwa hiyo kidogo kwa watu wenye vihela hela, wao maneno haya wanaona anaongea kwa sababu hana hela. Mimi nishawahi kuongea na nitazidi kuongea kwamba sasa hivi unavyoniona hakuna anachomiliki, hakuna. Na hata nikija kumiliki kitu chochote, sasa hivi naongea kauli kuwa nina raha kuliko wenye magari, nina amani kuliko wenye magari, ni mzima kuliko wenye magari au matajiri wenye viwanda. Na hata nikija kuwa navyo nitarudia kauli hizo hizo ya kwamba nina raha, ni mzima, nina amani kuliko walionavyo. Na uzuri mimi namwabudu Mungu ambaye vitu niwe navyo nisiwe navyo, yeye Mungu anabaki pale, raha yangu inabaki pale, uzuri wa Mungu unabaki pale, viwepo visiwepo, kwake nimetia nanga. Mali hazifaidii kitu siku ya ghadhabu, bali haki huokoa na mauti. Zaidi ya yote, katika Mhubiri 2, Sulemani anaeleza kwamba alijitaabisha kwa mambo mengi, kwa utajiri wa kila namna, lakini baadaye akagundua hakuna jipya chini ya jua. Huyu ndo mtu alioa wake 700 na masuria 300. Huyu ndo mtu alikuwa na utajiri, hapana mtu aliwahi kuwako kabla yake au baada yake. Lakini baadaye aligundua utajiri wote aliotafuta, alimadamu alimwacha Mungu, ni shaba ivumayo kwa upatu. Nachojaribu kuongea ni kwamba utajiri sio dhambi, kuwa na mali sio dhambi, lakini ni heri uwe nazo wakati huo na Mungu yumo moyoni na ibada zimo, sio ibada za kugusia, no. Ibada unafanya kweli, ibada kweli kweli zinazokuacha mzima, haumwi. Lakini kama utaitafuta mali kiwango ambacho utashindwa kufanya ibada, basi tegemea magonjwa ya kuingia na kutoka. Magonjwa ya kuingia na kutoka yatakuwa ni mengi, maswali yatakuwa ni mengi, ndoa kusumbua itakuwepo, watoto kusumbua itakuwepo, mke au mume kutokatoka nje itakuwepo. Yani tegemea hivyo, ndio fungu lako. Alimadamu umedhani kuwa mali na majibu, hilo ndio fungu lako, vitegemee sana hivyo hivyo hivyo, iwe ndo maisha yako wewe unajua. Mimi nisikutie moyo mpendwa, nikwambie kweli, kama umechagua fungu la kumiliki mali bila kuwa na Mungu, umechagua fungu bovu sana, bovu sana. Umechagua kitu kisicho na msingi, umechagua kitu kitakachokuacha mwepesi duniani. Umechagua fungu bovu sana.
Ni heri ungechagua fungu la kuwa mwenye haki hata kama hutakuwa na mali. Wewe kwani mmoja kati ya mtu aliyechagua fungu bora, kama ukichagua kuwa mwenye haki hata kama hutakuwa na mali au pesa nyingi,
Ibada tufanyazo kwa tufanyayo
utakuwa ni mmoja kati ya mtu aliyechagua fungu bora zaidi.
yatakuwa ya bure.
Katika Mhubiri 2 sitaweza kuisoma yote. Anasema, nikauambia moyo wangu, haya nitakujaribu kwa njia ya furaha, basi jifurahishe kwa anasa, ujifurahishe kwa anasa, kwa mali. Na tazama hayo nayo yakawa batili. Nikasema juu ya kicheko ni wazimu, na juu ya furaha yafaa nini? Moyoni mwangu nikapeleleza jinsi ya kuburudisha mwili kwa mvinyo, na moyo wangu ukali ukiniongoza kwa hekima, jinsi ya kushikana na upumbavu, hata niyaone yaliyo mema ya kuwafaa wanadamu, ili wayafanye hayo chini ya mbingu siku zote za maisha yao. Nikajifanyizia kazi zilizo kubwa, nikajijengea nyumba, nikajipandia mizabibu, mashamba ya mizabibu, nikajifanyizia bustani na viunga, na kuipanda humo miti yenye matunda ya kila namna. Nikajifanyizia birika za maji ya kunyweshea mwitu. Yaani anaongea vitu vingi, lakini baadaye anasema nikagundua hivi vyote ni ubatili. Kwa nini? Hakuona faida yake.
Kusema tutakuwa masikini,
Hakuona faida yake. Mwanadamu, najaribu kuongea na wewe kwamba kutafuta mali au kuwa na mali sio dhambi, lakini fanya ibada kwanza. Fanya ibada kwanza. Kwa sababu usipofanya ibada, mali zitakuacha moyo unakimbia mbio sana. Zitakuacha una pressure, una vidonda vya tumbo, una kisukari. Fanya ibada kwanza. Hatukatai kuwa na mali sio dhambi. Fanya ibada kwanza. Ukifanya ibada, kuwa na hizo mali sio shida, uwe nazo tu. Lakini kama uelewe mwanadamu, nikwambie kweli, kitendo cha kujikuta kukaa kwenye ibada muda mrefu unachelewa kutafuta vitu. Kuna vitu utakiwa uwe navyo, kuna mali, kuna malengo yanayokimbiza. Malengo mpendwa yatakuua. Utashtuka malengo uko kwenye jeneza siku na malengo yako. Watu wanakufa na malengo, wanakufa na malengo yao. Mali hazina majibu. Sijui niongee maneno gani ndio unielewe, lakini mali hazina majibu. Nikusii mtu wa Mungu, fanya ibada. Fanya ibada. Kama umesikia clip hii na unaona kiukweli nimetafuta pesa siku nyingi, nimeona hazina majibu, fanya ibada mpendwa, fanya ibada. Wenzako kwa ibada tuna majibu. Nyuso zetu zinaonyesha burudiko kuliko wenye mali nyingi. Na ni kweli tuna majibu, tuna majibu, tuna majibu, tuna majibu. Nikwambie kweli tuna majibu. We kimbia kutafuta mali mchaka mchaka huku na kule. Mimi nakimbia sana kujificha mahali pa ibada. Sikatai kazi, nafanya sana. Nafanya sana kazi usiku na mchana. Ila mahali pa ibada hapa sitakosa. Kwa sababu ndipo ilipojificha majibu ya maswali yote. Ndipo ilipojificha sitara yangu ya siku nyingi. Kutakia wakati mwema. Wakati mwingine nitakuja nikufafanulie zaidi. Pesa, mali hazina majibu. Usilogwe hata siku moja ukaitafuta pesa kuliko Mungu. Usilogwe hata siku moja. Utakuwa umepotea sana. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.